Wanafunzi kutoka kaunti za Bomet na Baringo wameonyesha ubunifu wao katika kukumbatia mazao ya asili na yale yasiyotumika kwa wingi kupitia mpango unaoongozwa na Makumbusho ya Kitaifa ya Kenya. Mradi huo unaofadhiliwa na taasisi ya British Academy unawakutanisha watafiti kutoka Makumbusho ya Kitaifa ya Kenya, Chuo Kikuu cha Moi, Chuo Kikuu cha Lincoln na Chuo Kikuu cha Nottingham. Maonyesho hayo yaliangazia ubunifu wa wanafunzi katika kuhamasisha matumizi ya mazao yanayostahimili mabadiliko ya tabia nchi na yenye thamani ya kitamaduni. Washikadau wanasema mpango huo unalenga kuimarisha usalama wa chakula, kuhifadhi utamaduni na kukuza kilimo endelevu nchini.
The climate change is here with us and we need to change some of our ways. But changing some of our ways means that going back to crops that are more resilient to the kind of climate that we have.
Cricket, you can farm them in a small space. They don't require big space to farm. And secondly, also, they require very minimal food for them to grow. Also, their lifespan is very short. They take like 3 months to mature. And also, they produce a lot of eggs at the same time, meaning you can produce them in large scale.
Most of what we've lost is just that we've kind of been brainwashed. As most people say, if you go to a restaurant and you ask for brown ugali, people look at you and wonder, how are you sick? Yes, they associate it with the either poverty, illness, or some backwardness. But this is the real food that we need. This is the food that our grandparents ate, and these are foods that are loaded with nutrients.